Tabasamu la kweli kutoka katika uvungu wa nyoyo zao. Kesho ing'aayo wanaiona kwa mbali ikiwafuata bila nguvu nyingi. Ukiona vyaelea basi vimeundwa. Muundaji hatajwi kwa nguvu kubwa, bali jina lake la Suluhu ndilo lililoleta suluhu ya kweli baada ya miaka mingi ya maisha ya kufikirika. Huyu si mwingine bali ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Karibu katika makala maalum ya madarasa ya Samia kufahamu mengi yahusuyo sekta ya elimu baada ya kukamilika kwa ujenzi wa vyumba vya madarasa 425 katika mkoa wa Katavi. Mimi ni Aidan Felison. Sare zao zinadhihirisha dhahiri kuwa wangali kuku mgeni hapa shuleni, bado wamesalia na kamba mguuni. Hawa ni wanafunzi wa kidato cha kwanza kwa mwaka wa masomo 2020-2022, ambapo inakadiriwa kuwa zaidi ya wanafunzi 6,000 huenda wangeikosa fursa ya kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka huu hapa mkoani Katavi kutokana na upungufu wa madarasa ya kusomea. Hata usishituke, kwani haikuwa mara ya kwanza hilo kutokea hapa nchini, kwani hata miongo iliyopita ilikuwa hivyo. Ni vile tu hatukulipa kipaumbele kama taifa. Idadi ya wanafunzi waliotazamiwa kuandikishwa shule katika darasa la kwanza tayari imevuka malengo katika mkoa wa Katavi. Huu ni uthibitisho kuwa huenda miaka iliyopita wengi waliachwa nyuma kwa sababu tu madarasa yalikuwa hayatoshi na serikali ikawapa kisogo waliokosa nafasi. Dr. Elpidius Baganda ni mkuu wa idara ya elimu mkoa wa Katavi, ambaye licha ya kipindi kifupi alichohudumu katika nafasi hiyo, anaifahamu fika changamoto ya vyumba vya madarasa katika mkoa wake.
Kwa mfano kama sekondari, mahitaji tulikuwa na mahitaji ya vyumba 700. Vyumba vilivyokuwepo vilikuwa 579. Sasa upungufu tulikuwa na vyumba 121. Sasa ukichukua 121 ukazidisha mara chumba kimoja kinatakiwa kiwe na wanafunzi 50, kwa hiyo tulikuwa na wanafunzi 6,050 wangebaki bila vyumba vya madarasa. Sasa ukienda kwenye shule za msingi, mahitaji yetu yalikuwa vyumba 5406 na vyumba vilivyokuwepo ilikuwa 1596 na upungufu ulikuwa 2920. Sasa ukichukua 2920 ukazidisha mara 45 kila chumba, karibu tulikuwa na upungufu wa vyumba 131,400. Kwa ndio maana tunasema kwamba kwa kweli kwa sasa inabidi tupeleke shukrani za pekee kama mkoa kwamba serikali imefanya kazi kubwa. Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya kazi kubwa kwa kuongeza vyumba vya madarasa, lakini jitihada za mkuu wa mkoa na kamati yake na ulinzi na usalama na watu wote kwa wilayani, wakuu wa wilaya, wakurugenzi na wote wamefanya kazi ya ziada kuhakikisha kwamba vyumba vinajenga katika kiwango kizuri sana. Mkoa ulipata shilingi bilioni 8,580,000 kwa mchanganuo ufuatao, ambapo katika bweni tulipata milioni 80 kwa ajili ya ujenzi wa bweni, imejengwa hapa Mpanda katikati karibu na soko kuu. Lakini kuna shule shikizi tulipata vyumba na tumejenga vyumba 224 na hapa tuliletewa fedha shilingi bilioni 4 milioni 480. Lakini kuna sekondari tulijengewa vyumba au tumejenga vyumba 201. Sasa ukizidisha 201 mara milioni 20 tuliletewa fedha shilingi bilioni 4 na milioni 20. Hiyo ndio inaleta jumla ya bilioni 8 580 elfu. Sasa hiyo ndio imechangia kuboresha mazingira na kuongeza idadi ya wanafunzi. Kwa hiyo wanafunzi wamekuwa wengi, wanafunzi tulionao, na kwa kweli kuna unafuu mkubwa katika wanafunzi.
Tulio wanafunzi walioko shuleni.
Hakuna namna yoyote ile unayoweza kutenganisha ongezeko hili la idadi ya wanafunzi wanaoandikishwa kidato cha kwanza na darasa la kwanza na sera ya elimu bila malipo iliyoanza kutekelezwa mwaka 2016.
Wametupunguzia mzigo. Ule mchango ambao tungechanga upeleka kwenye madarasa, ndio tunawanunulia watoto mahitaji ya shule kama nguo za shule, madaftari na vitu mbalimbali. Kwa kweli Mungu ambariki Mama Samia Hassan Suluhu popote alipo.
Tumepumzishwa kwa sababu hizi hela tunazopata sisi ndogo ndogo tunawasaidia labda madaftari, kalamu za kuandikia wanafunzi wetu.
Angalau ametusaidia kwa kiasi fulani wazazi, kile kichache tunachokipata kinakuwa kinatusaidia kwa matumizi mengine madogo madogo ya wanafunzi.
Na watu tuko aina tofauti. Kuna wengine wana uwezo mdogo, kuna wengine wana uwezo mkubwa. Wale wana uwezo mdogo wamefaidika kutolipa mchango. Kwa hiyo imesaidia kupata unafuu kidogo wa maisha.
Serikali ilizisikia kero hizo na ndipo ikasema sasa baada ya dhiki faraja. Serikali ya Rais Samia ikaja na mradi wa Tanzania COVID-19 Socio Economic Response and Recovery Plan TCRP. Ushuhuda wa mradi huu juu ya namna ulivyobadili historia ya elimu katika mkoa wa Katavi ndani ya kipindi kifupi unaweza kutolewa hata na mtoto mdogo. Katika mradi huo, mkoa wa Katavi ulipokea kiasi cha shilingi bilioni 8.58 na kujenga vyumba vipya vya madarasa 201 kwa upande wa shule za sekondari na 224 kwa upande wa shule shikizi katika halmashauri zote tano za mkoa huu, pamoja na bweni moja lililojengwa katika halmashauri ya manispaa ya Mpanda kwa gharama ya shilingi milioni 80. Maisha kabla na baada ya mradi yanaweza kuelezwa na kila mtu, lakini wanafunzi hawa kutoka halmashauri ya wilaya Tanganyika wanaweza kuyaelezea vema zaidi kwa sababu wameyaishi.
Tulikuwa tukiteseka kufika shuleni, tunafika saa 2 tunakuta vipindi vimeanza. Hata pia wazazi walikuwa wanakoswa uwezo wa kulipa posho ya walimu, mpaka pengine tulikuwa tunaacha shule kwa mambo hayo madogo madogo ndio yalikuwa yanatukatisha, mpaka wengine tulikuwa tunakata tamaa. Unafika unakuta siti zimeisha, unakaa chini. Ukifika nyumbani umechoka, unakata tamaa hata ya kuja shule. Ukimwambia mzazi uwezo hana.
Kwanza tulikuwa tunatoka umbali mrefu kuja shuleni, lakini kwa sasa miundombinu imeboreshwa, tunafika mapema shuleni na tunafanya vizuri kwenye masomo yetu.
Haikuwa ajabu kwao kutembea umbali wa zaidi ya kilomita 18 kupita mabonde na milima wakimfuata mwalimu wa somo moja pendwa, jambo lililowafanya wengi wao kuichukia shule, na hata waliofanikiwa kuvumilia mpaka mwisho waliishia kukusanya hasara, kwani hawakutimiza malengo. Hili lilikuwa chukizo kwa wazazi na kwa sehemu kubwa ya jamii ya wakazi wa mkoa wa Katavi. Elimu ufunguo wa dunia, kwao ikageuka gunia, wasijue namna ya kuibuka vinara katika mbio za magunia.
Ninavyokumbuka tumetoka mbali sana kwa hii shule. Tulianzia tulikuwa tunasomea, walijenga wazazi ka nyumba fulani hivi ka nyasi, ndio tulikuwa tunasomea huko. Lakini tulianza kusoma 2013 mpaka leo hii hatujamaliza shule. Sasa hivi ndio mwaka huu tunategemea kumaliza shule.
Kupitia mradi wa TCRP, serikali imejenga madarasa 127 katika shule shikizi 24 za halmashauri ya wilaya Tanganyika. Furaha ya hili haielezeki tu kwa maneno, bali wakazi wa Tanganyika wanaisimulia furaha hii kama hadithi Na kuionyesha dhahiri kupitia nyuso zao.
Yaani alipoleta mheshimiwa wetu rais huu ujenzi tulimshukuru sana, na tena tunaomba baraka iendelee kumgusa na aishi kabisa. Tulipunguza nani usumbufu wa kuwa tunapeleka watoto wetu Kikonge, mara chumba ulipie mara nini, lakini alipotuletea tunazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Serikali tunaishukuru kwa miundo mbinu yake iliyotufanyia hapa Luhafwe mpaka shule ikatujengea na wanafunzi tunao wengi, ila ndugu zangu ambao walioko pembeni vichakani na wasihi bora wangekaribia watoto wao wawe wanakuja shuleni. Hey.
Kingine ambacho kimetufurahisha, tulikuwa hatuna walimu wa kupewa mishahara na serikali, lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza tumeanza kupata walimu watakaopewa mishahara na serikali, tofauti na sisi raia tuliokuwa tunawalipa mishahara kwa kujitolea.
Ewa, ni nani asingefurahi kuiona fursa aliyoipigania kwa nguvu, jasho na damu ikitimia katika uhai wake? Bila shaka hakuna. Na ndivyo ilivyo kwa wakazi wote wa mkoa wa Katavi.
Namshukuru sana Mama Samia kwa kutuwezesha kutujengea madarasa, maana tulikuwa na upungufu wa madarasa na wanafunzi tulikuwa nao wengi, lakini wengine chekechea walikuwa wanasomea nje. Tunamshukuru sana. Na wanafunzi wengi walikuwa wanaelekea Kashishi kipindi cha mvua, wanafunzi walikuwa wanateseka sana.
Ambaye ametupunguzia adha ya watoto ambao walikuwa wanahangaika kutoka huku kwenda shule kama takribani kilomita hata 6-7 hivi, lakini kwa sasa hivi wanakomea tu hapa karibu. Penda kumshukuru sana.
Ninachukua fursa hii kuishukuru serikali ya Jamhuri kwa miundombinu inayotuwezesha vijana wanasomea kwenye madarasa ya kiwango.
Catherine Mashala ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Mpimbwe. Anasema halmashauri yake ilipokea kiasi cha shilingi milioni 980 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba 49 vya madarasa. Hii ina maana kubwa kwa serikali na jamii kwa ujumla.
Tunasema huu mradi ulikuwa ni wa mafanikio makubwa kwa sababu kama hivyo tunavyoona vijana wengi ambao wamefaulu kwenda sekondari wote wamekwenda, na kimsingi hata kwenye shule hizi za msingi vyumba vile vya madarasa kwenye eneo hili la Mpimbwe vimejengwa maeneo ambayo watoto hawawezi kusafiri mwendo mrefu kwenda kusoma. Kwa hiyo watoto wengi walikuwa wanabaki nyumbani bila kwenda shule. Kuna eneo ambalo ni zaidi ya kilomita 40, lakini watoto walikuwa wanatoka kule awali la kwanza. Kwa hiyo unakuta watoto wengi hawaipendi shule au hawaendi shule kwa sababu ya hiyo changamoto. Na uwepo wa hivyo vyumba vya madarasa kimsingi wananchi wamefurahia sana, kwa sababu watoto wao wamekuwa salama kwenye mikono ya wazazi wao badala ya kutembea mwendo mrefu kuitafuta shule. Na wakati mwingine sasa ule utoro au watoto kusitisha masomo na kushindwa kukamilisha madarasa yote kwa maana ya kusoma mpaka darasa la 7 ilikuwa ni vigumu. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunashukuru sana kwa maana kwamba huduma iko kwa wananchi na wananchi sasa washindwe wenyewe tu.
Imani ya serikali mara baada ya kukamilika kwa mradi huu ni kuwa sasa wenyeji waliokata tamaa kuhusu elimu wanaanza maisha mapya.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea majengo. Ametuletea majengo haya, yametusaidia kwa usomaji kwa sababu kuna wanafunzi wengi wamekuja kwenye hii shule, wameingia form 1 mwaka huu. Kwa hiyo kusingekuwa na haya majengo, wanafunzi wengi wasingeweza kusoma.
Kwa kweli ni madarasa yanayotia moyo hata wanafunzi kujisomea. Ni mazingira mazuri sana ambayo yanatia moyo kwa mwanafunzi kupata ufaulu mzuri.
Inakuwa ni aibu kwa mwanafunzi anasoma katika majengo mazuri kama haya apate ufaulu mbaya. Na udhihirisho wa kwamba tunafaulu, tunamwahidi rais wetu kwamba tutafaulu.
Na madarasa haya yana ubora zaidi kwa kuwa wengine wanatokea vijiji vya mbali, kukuta madarasa yana vioo hapa inakuwa ni vizuri zaidi, anapata uelewa mkubwa. Tunamshukuru sana Mama Samia kwa kuwa hatukai chini hapa, tunasoma vizuri, unakaa kama mfalme kwenye meza na kiti chako.
Wengine tunatoka mbali huko tunakuja hapa, hatuna ile kukaa chini, hatukai chini, tunakaa kwenye madawati. Tunamshukuru sana Mama Samia kwa kile alichotutendea, hatutamwangusha, tutafaulu, tutafika form 4, tutafaulu zaidi na zaidi kuzidi hapa wenzetu walipofaulu.
Vile vile napenda kumshukuru viongozi wetu wengine akiwemo mkuu wa mkoa Mwamvua Mlindoka. Kwao naiahidi serikali tutasoma kwa bidii kwa ajili ya kuinua shule yetu ya Rungwa Sekondari.
Wenye maono wangali wanashawishi namna bora ya kuondoa changamoto kadha wa kadha katika utekelezaji wa mradi huo.
Kwa maana ya ubora, vifaa vingi kwa 90% ya vifaa vyote vilivyotumika kwenye miradi yetu hii ni vifaa ambavyo ni vya viwandani na vifaa ambavyo tayari vinakuwa vimeshaandaliwa. Lakini ukija kwenye matofali, tulitumia matofali ya kuchoma, lakini kwenye matofali haya ambayo ni ya bloko, matofali yote yalipimwa. Kwa hata ubora wa majengo ni ubora mzuri na inawezekana tu kujenga majengo haya kwa muda mfupi ukizingatia kama serikali itakuwa imetoa fedha zote kwa wakati mmoja.
Sisi kama idara ya elimu ambayo tunasimamia utoaji wa elimu katika halmashauri hii, ni kwamba sasa ile wakati wa nyuma ambapo tulikuwa tuna changamoto ya mbanano wa wanafunzi sasa haupo. Kwa hiyo ni nafasi sasa kubwa ya walimu sasa kuweza kuwafundisha watoto, kuwaelekeza vizuri kabisa na kuweza kuitumia fursa hii ili pia kuongeza ufaulu wa vijana.
Jinsi ambavyo mama anaupiga mwingi, kwa kweli wananchi wako tayari kuendelea kushirikiana na Mheshimiwa Rais, na sisi kama nyuki wake tunamwahidi kwa kweli kufanya kazi kwa bidii na kwa uadilifu mkubwa, kama ambavyo umeona jinsi ambavyo tumebakiza zile fedha, lakini pia tunajenga shule mpya ya ukumbusho, na natamani sana tuite jina hilo hilo Mama Samia au Mrindoko, vyovyote itakavyokuwa, lakini vyote ni mafanikio.
Mimi kama mwalimu kwanza wa kike ninamshukuru sana rais wangu ambaye ni Mama Samia kwa kazi kubwa anayoifanya na hasa kwa upande wa elimu. Tunamshukuru sana na tunampongeza sana. Tunaomba salamu hizi zimfikie popote alipo, kama anavyosema kazi iendelee, iendelee hivyo hivyo.
Kwetu sisi neema hii ya madarasa yanayotokana na Uviko imekuwa ni muhimu sana na imetusaidia kwa kiwango kikubwa sana kuhakikisha mazingira ya ujifunzaji na ufundishaji kwa wanafunzi wetu yanakuwa bora.
Kwa kweli tuomba tu Mungu ambariki rais wetu kwa mengi anayotusaidia, na tunamwahidi kwamba tutafanya kazi kwa bidii, kwa bidii kubwa. Tutaendelea kuwashawishi wanafunzi wawe wazalendo kwa nchi yao, lakini pia wathamini ile nguvu ambayo rais anainvest katika elimu.
Mkoa wa Katavi wenye kilomita za mraba 47,527 kutoka magharibi ya Tanzania unaweza kusemewa vyema na mwenye mkoa wake Bi Mwanamvua Hoza Mrindoko kwa sauti yenye mamlaka. Bi Mrindoko anasema madarasa ya Samia si tu yameongeza chachu ya elimu katika mkoa huo, bali ni mageuzi makubwa ya kisekta ndani ya muda mfupi ambayo hayakuwahi kufikiriwa ikilinganishwa na ukubwa wa tatizo lilivyokuwa.
Uwepo wa madarasa haya mapya tuliyoyajenga madarasa 425, utaona kwamba ni madarasa mengi kwa mara moja na kwa muda mfupi, muda wa miezi miwili. Kwa hiyo uwepo wa madarasa haya kwa kweli umeleta mabadiliko makubwa sana katika hali ya miundombinu kwenye shule zetu za msingi na shule za sekondari. Kwa hiyo tumeongeza madarasa kwa miezi miwili tu, tumeweza kuongeza madarasa 425, kitu ambacho hakijawahi kutokea tangu mkoa huu umeanzishwa na pia hata tangu baada ya kupata uhuru, kwa sababu pamoja na kwamba wakati huo haukuwa mkoa, Ulikuwa wilaya, na pia hatujawahi wakati huo kuweza kupata madarasa mengi kwa wakati mmoja kama tulivyopata kwenye utawala huu wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Hali ya miundombinu kabla ya madarasa haya au kabla ya fedha hizi kupatikana, hali ilikuwa sio nzuri sana. Madarasa yalikuwepo, wanafunzi walikuwa wanasoma, lakini nasema sio nzuri kwa sababu wanafunzi walikuwa wanasoma kwenye darasa moja wanafunzi wengi. Kuna baadhi ya shule unakuta wanafunzi wanafika 100 kwenye darasa moja, maeneo mengine wanafunzi 80, shule za msingi, lakini hata shule za sekondari pia kulikuwa na mlundikano wa wanafunzi madarasani kwa sababu vyumba vilikuwa havitoshelezi. Bado tunayo mahitaji ya madarasa, lakini kwa kweli kwa mwaka huu, mwaka 2021/22 tumepata ahueni kubwa sana kwa sababu tumepata madarasa 425 kwa mara moja na yamepunguza kwa kiasi kikubwa mlundikano wa wanafunzi kwenye madarasa. Na neno la wananchi wa mkoa wa Katavi, wanamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa fedha nyingi zinazokuja kwenye miradi mbalimbali. Tuna mradi huu wa mkopo kutoka IMF, fedha kwa ajili ya madarasa, lakini pia fedha kwa ajili ya miradi ya afya ambazo tumepokea jumla ya takriban bilioni 13 kwa sekta ya afya kwenye halmashauri zetu, lakini na kwenye hospitali ya mkoa. Lakini swala lingine kwa upande wa sisi ambao ni viongozi wawakilishi wake Mheshimiwa Rais pamoja na watumishi wa umma, kwa niaba yao niendelee kumhakikishia Mheshimiwa Rais kwamba tutahakikisha tunaendelea kusimamia vizuri fedha za serikali zinazoletwa kutoka serikali kuu, lakini fedha za serikali zinazokusanywa kupitia mapato ya ndani ya halmashauri zetu, fedha za wahisani mbalimbali, michango ya wananchi ambayo wanaichanga huku kwenye serikali za mitaa, kwa maana ya vijiji, mitaa pamoja na vitongoji. Kwa ujumla wake fedha zote zinazoletwa ndani ya mkoa wa Katavi tutaendelea kuzisimamia vizuri kuhakikisha zinatumika kwa malengo yaliyokusudiwa na kuhakikisha kwamba hakuna ubadhilifu wala matumizi mabaya ya fedha za serikali.
Wadau wa elimu katika mkoa wa Katavi ni wenye hisia za kipekee katika utekelezaji wa mradi huu.
Kwa fursa hii ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuzielekeza fedha hizo za Uviko kuelekea kwenye ujenzi wa madarasa hayo, kwa sababu ni katika kipindi pekee ambacho wanafunzi wanaohitimu darasa la saba wameweza kuingia wote katika kidato cha kwanza na hajasalia hata mwanafunzi mmoja katika wale wanafunzi waliokuwa wamechaguliwa. Kwa hiyo hilo ni jambo la kupongezwa, ni jambo la kushukuru sana. Kwa mfano sisi kwetu hapa katika mkoa wetu wa Katavi yamejengwa madarasa mengi, na madarasa yaliyojengwa yamewasubiria wanafunzi badala ya wanafunzi kuyasubiria madarasa.
Kuongezeka kwa ubora wa vyumba vya madarasa kunapelekea kuongezeka vile vile kwa ubora wa elimu. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi, anachokifanya Mama Samia kabisa, mimi binafsi kama binafsi ninamuunga sana mkono. Ukitizama katika mkoa wetu wa Katavi, score imekuwa kubwa sana, kwamba kwanza uandikishaji wamekwishavuka lengo, lakini pili hata kasi na umadhubuti wa majengo yenyewe, yani ni burudani.
Tanzania ilipokea kiasi cha shilingi trilioni 1.3 kutoka katika mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya ugonjwa wa virusi vya korona Uviko-19, yaani Tanzania COVID-19 Socio-Economic Response and Recovery Plan TCRP, kwa ajili ya kujenga madarasa 12,000 nchi nzima katika shule za sekondari, huku madarasa 3,000 yakijengwa katika vituo shikizi na mabweni 50 kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa mnamo Februari 18, 2022, wakati akiahirisha mkutano wa sita wa Bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jijini Dodoma, alinukuliwa akisema kuwa hatua hiyo ni utekelezaji wa utoaji haki na usawa katika upatikanaji wa elimu nchini.
Ambapo ujenzi huo wa vyumba vya madarasa umewezesha wanafunzi wote waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2022 kuripoti na kuendelea na masomo shuleni, na hivyo kuondoa changamoto ya kuwepo chaguo la pili, yaani second selection, na wakati mwingine chaguo la tatu. Fedha hizo za Uviko-19 zilitolewa kwa mgawanyo wa sekta, ambapo sekta ya elimu ilipata shilingi bilioni 353.4, kiasi kikubwa zaidi ukilinganisha na sekta ya afya, maji, utalii na mfuko wa kuwezesha kaya maskini TASAF, ambazo zote kwa pamoja zilipata jumla ya shilingi bilioni 245.4. Kwa Katavi, haya ndiyo madarasa ya Samia. Na huu ndio mkoa wa Katavi.